Waswahili wanasema ya kwamba tabia ni kama ngozi, huwezi kuibadilisha kirahisi. Hili ndilo swala ambalo linaendelea kumtesa winga wa wananchi Yanga Bernard Morrison, ambaye mpaka hivi sasa kuna sintofahamu ikiwa inaendelea kati ya Yanga dhidi ya mchezaji Bernard Morrison. Ebana, endelea kusalia nasi. Hii ni Swahili Sports. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu kwa undani zaidi za michezo pamoja na burudani kila siku. Ebana, wengi wanajiuliza yuko wapi Bernard Morrison, mbona hajaonekana kwa muda mrefu sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja kuna yale mashindano ya Mapinduzi Cup ya pale visiwani Zanzibar. Sasa taarifa kamili tunakwenda kukuletea ndani ya Swahili Sports. Bana, mchezaji Bernard Morrison mpaka hivi sasa yuko nchini Ghana, huku taarifa za kuaminika zikisema ya kwamba mchezaji huyo ameweza kusimamishwa kwa muda kadhaa kutokana na tabia zake za utovu wa nidhamu za kujirudiarudia. Ndicho kitu ambacho kimemsababisha mchezaji huyo kuweza kuondoka nchini Tanzania na kurejea nchini kwao Ghana kwa ajili ya mapumziko mafupi ambayo amepewa kwa lazima mara baada ya kuonesha vitendo vya utovu wa nidhamu, na kitu ambacho kimeweza kumsababisha mchezaji huyo kuweza kusimamishwa na uongozi wa wananchi Yanga. Bernard Morrison ni moja ya wachezaji wazuri ambao tabia zake zimekuwa zikibadilika badilika mara kwa mara, na tukio hili la kusimamishwa kwa Bernard Morrison sio tukio la kwanza, kwa sababu tunakumbuka ya kwamba mchezaji huyo alipokuwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ameshawahi kusimamishwa kutokana na tabia hizi hizi za utovu wa nidhamu. Lakini pia msimu wa kwanza kabisa alipokuwa na kikosi cha wananchi Yanga aliweza kupata likizo kadhaa kutokana na utovu wa nidhamu, lakini tabia hizo zimekuwa zikijirudia rudia mara kwa mara. Lakini kwa hivi sasa Yanga wamechoka na tabia ya Bernard Morrison kuweza kuwa na tabia za kujirudia rudia, na ndicho kitu ambacho kimewafanya mchezaji Bernard Morrison kuweza kusimamishwa kwa muda ili kuweza kujirekebisha tabia zake za utovu wa nidhamu. Mpaka hivi sasa mchezaji Bernard Morrison yuko kwao nchini Ghana akiendelea na mapumziko ambayo ameweza kupewa na wananchi Yanga. Lakini kuna sintofahamu ikiwa inaendelea, huku wengine akisema ya kwamba huenda ikawa ndiyo mwisho wa mchezaji huyo kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Lakini wengine wanasema ya kwamba mchezaji huyo huenda akarejea tena kwenye kikosi cha wananchi Yanga mara baada ya mapumziko yake kumalizika. Lakini sisi tunasema ya kwamba Swahili Sports ipo kwa ajili ya kukupa taarifa zote za michezo pamoja na burudani. Tuendelee kukaa na tusubiri kuona mwisho wa Bernard Morrison utakuwa ni upi. Ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Yanga ama atakuwa amefukuzwa moja kwa moja? Nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kuwa nasi.